فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tena kukutana katika kikao hichi cha Tafsiri al-Qur'an al-Karim, tukiwa na darsi ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 1446 sawia na mwaka 2025, tukiwa tuna tafsiri Suratul Qamar. Allah subhanahu wa ta'ala, tulikomea katika aya hizi anaposema walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur, na hakika iliwajilia watu wa Firaun waonyaji ama maonyo. Yani nudhur ni kama vile ukisema kuwa ni jamu ya indhar ama jamu ya nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhabu biayatina kulliha, walikadhibisha aya zetu zote na miujiza yetu yote. Ina maana kuwa kitabu alichopewa Musa alayhi salam wakakadhibisha, na pia wakakadhibisha Musa alayhi salam mwenyewe, na wakakadhibisha miujiza aliyokuja nayo. Fa akhadhnahum ay fa'adhabnahum, tukawaadhibu akhdha azizin muqtadir, adhabu ya mwenye nguvu mshindi asiyeshindwa, muqtadir, mwenye uwezo kwa atakalo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakitenda. Kisha akawauliza makafiri wa Makka na washirikina kuwa akufarukum khair, je, makafiri wenu ni bora kivipi? Je, wao ni bora kinguvu? Je, makafiri katika umati wenu huu wanawashinda kaumu Nuh? Je, makafiri katika ulimwengu huu wa sasa wanawashinda kaumu Hud? Je, makafiri hawa wanawashinda nini Thamud, kaumu Saleh? Na je, hawa wanawashinda kwa vitimbi, wanawashinda kimali, wanawashinda kinguvu, wanawashinda kiakili na ujanja kaumu Lut? Je, wanashinda kifalme, wanashinda kinguvu, wanashinda kimali na kila kitu Firaun? Haina maana khairia katika ukafiri kuwa watakuwa ni bora kikafiri, la. Je, wao wana ubora wa kinguvu? Akufarukum khair, je, makafiri wenu hao ndio wana nguvu zaidi, ndio wajanja zaidi, wana mipango zaidi kuliko Firaun na wengineo? Manake wale walikuwa ni mpaka ni kuwa wanaipangia jamii itakayokuja na kizazi kitakachokuja, wanaipangia maovu tayari kabla ya kuzaliwa kwao. Kila mtoto akizaliwa ni kuwa auawe, waachwe watoto wa kike wawe watumwa na wa kiume wauawe. Ikawa kuna amul musayafa, kuna miaka ya kupigwa panga na kuuawa Miaka ya kuachwa na kuwa salama, amul musalama wa Firaun la'natullahi alayhi. Na tukaona kuwa Musa alayhi salam akazaliwa katika zama ambazo kulikuwa kuna amani, hakuna amani, ilhali Harun alayhi salam alizaliwa miaka ya amani, katika wakati ambao hakukuwa na amani na ikawa hakuna usalama kwa kila atakayezaliwa katika Bani Israel, lazima auawe na Makibti. Ikawa mamake Musa alayhi salam akamwogopea mwanaye kuuawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakalo huwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akamlea katika nyumba ya Firaun. Kwa hiyo Allah anasema akufarukum khair, je, hawa makafiri wenu wa zama zenu hizi ndio bora kimpango, ndio bora kiakili, ndio bora kinguvu, min ulaikum, kuliko wale waliotangulia katika nyumati zilizopita ambao tumewataja kabla hapa. Am lakum bara'atun fi zubur, ama nyinyi mmeepushwa na yale waliyopata wao. Je, mnao kwenye vitabu vyenu? Az-zubur ni jamu ya zubra ambayo ina maana ya kitabu. Ima hiki kitabu, am lakum bara'atun fi zubur, je, mnacho kitabu kilichoteremshwa mkaambiwa kwa nyinyi mtakuwa mmebaguliwa, mmeepushwa, hamtapata adhabu? Ama zubur kwa maana ya pili ni kuwa hal lakum bara'atun fil qadar, je, mshaambiwa kuwa kadari yenu imeandikwa kuwa nyinyi hamtoadhibiwa kabisa, mko sawa kuwa makafiri, mko sawa kufanya mtakalo, mko sawa kumkadhibisha mtume, mko sawa kumuua mtume na kumpangia kumuondoa katika Maka, mtakuwa mko sawa? Je, thibitisho ya hilo jambo liko katika kitabu kipi ambacho mnacho? Je, mna kitabu cha kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama mna kitabu kilichoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama mwongozo, ambapo ndani yake imetajwa kwa nyinyi hamtaadhibiwa? Am yaqulun, bali wanasema nahnu jami'un muntasir. Nahnu, sisi, jami'un bimaana jam'un, sisi ni kikundi ambacho muntasir, tutakuja kumshinda Muhammad na masahaba zake. Allah akawakadhibisha na akawaambia kuwa hilo haliwezekani. Sayuhzamu aljamu, mtashindwa na kikundi chenu. Naam, wayuwalluna dubur, na watakimbia wakiwapa maungo. Bali saatu maw'iduhum, bali kiyama ndicho ahadi yao watakapoadhibiwa vizuri. Wasaatu adha wa amar, na kiyama chashtua zaidi. Kiyama ni msiba mkubwa, wa amaru, na ni chungu zaidi. Wengine wanasema wa amaru, na ina nguvu zaidi adhabu yake. Innal mujrimina fi dalalin, hakika waovu, mujrim, wenye kufanya jinai na ijram, fi dalalin, wao katika upotofu duniani, wa su'ur, na wao katika moto siku ya akhera. Ina maana duniani wako katika nini? Upotevu, wamepotea duniani, ni kuwa hawakufuata Uislamu, hawakuifuata dini ya haki, hawakumcha Mola wao, wala hawakumtii mtume wao, wala hawakukemea yaliyokemewa na mtume, wala hawakuepuka makatazo yaliyokatazwa. Fi dhalalin, watakuwa duniani katika upotofu, wa su'ur, na wapo katika moto katika akhira.
Baadhi wakasema kuwa innal mujrimina, hakika waovu, fi dhalalin, wa katika upotofu akhira, watapotoshwa njia ya kuingia janna, wakaingia njia ya kwenda motoni. Kwa hivyo hawa watakuwa fi dhalalin, watakuwa katika upotevu katika akhira, wa su'ur, na watakuwa katika nini? Katika adhabu kali. Wengine wakasema duniani wa fi su'ur, watakuwa katika upotevu, wa su'ur wa junun, watakuwa na wazimu. Mfano wake katika aya hizi ambazo zimepokewa katika dunia na akhira ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yakuluna riba, wale wanaokula riba, la yaqumun, hawasimami duniani, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, isipokuwa na msimamo katika maoni yao ni kama kwamba wametiwa wazimu, shetani anawazuga kutokamana na masi ya shetani, kutokamana na kule kuzuzua na kuzuzuliwa na shetani. Ikatafsiriwa tena alladhina yakuluna riba, wale wanaokula riba, la yaqumun, hawatasimama siku ya Kiyama kutoka makaburini, ila watasimama walevi, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, isipokuwa ni kama kwamba wamefanywa kuzugwa na shetani kutokamana na wazimu. Na maana kwa siku ya Kiyama watakuwa hawasimami wakaenda kawaida, watakuwa wakienda kama kilevilevi, kiwazimu wazimu, kama kwamba wameleweshwa na kuzugwa na shetani. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal mujrimina, hakika wale waovu, fi dhalalin, wa katika upotovu, wa su'ur, na wako katika wazimu ama wako katika moto siku ya Kiyama. Na kuthibitisha kwa huu ni moto, yauma yushabuna fi nnar, siku ambao watavutwa wakishikwa kwa miguu, binnawasi wal aqdam, watashikwa na nywele zao za mbele na watashikwa na miguu, watakunjwa kiasi ya kuwa miguu na nywele zinakuwa kwa pamoja, halafu wakavutwa fi ala wajhihi ala wujuhihi, watakuwa wakivutwa ilhali wanajiepusha moto kuzuia kwa nyuso zao. Tofauti ni vipi? Duniani kwa mfano, ukienda kumchoma mtu atazuia kwa mkono, atauzuia ule moto kwa mkono usimfikie usoni. Lakini ajabu ni kuwa katika akhera amefungamanishwa mikono na miguu na hana kitu ambacho kinaweza kuzuia mwili wake isipokuwa aweke uso wake, ilhali anakurutwa chini. Allah subhanahu wa ta'ala akatuonyesha katika aya hii adhabu ya aina mbili. Kuna adhabu ya kwanza ya duniani, fi dhalal, hawa watu wako kwenye adhabu ya upotofu, watu wamekosea njia. Halafu akhera pia kuna adhabu mbili, adhabu jismani, adhabu ya mwilini, dhuqu massa saqar, onjeni utamu wa moto, onjeni ukali wa moto, onjeni kuunguzwa na moto. Kisha wakati ambapo wanaambiwa dhuqu massa saqar, onjeni, ina maana kuwa wanaadhibiwa kiakili, kisaikolojia. Kwa mfano mtu apigwe kisha ambiwe kuwa onja utamu wako, ina maana kuwa anaadhibiwa kiakili na ilhali moto unamwadhibu kimwili. Yale maneno yanamwadhibu kiakili. Ndio utakuta kuna kitu kinaitwa frustration, yaani kama kumtia hofu mtu na kumtia wahaka na kumuudhi zaidi ni yale maneno anayopata makali baada ya kuwa anapata adhabu kali. Kwa hivyo hapa tunaona kuna adhabu mara mbili, adhabu ya kimaneno ili audhike kiroho yake, kisha kuna adhabu ya nini? Ya kivitendo.
Akiambia dhuq, onja, innaka anta al-azizul karim, wewe mashallah mtukufu karimu. Ina maana ni kinyume, onja, hakika wewe leo ni mdhalilifu, kisha ni bakhili wa hali ya juu. Duniani ulikuwa ukijulikana kuwa wewe ni aziz, mtu mkufu, ni mtukufu, mtu ambaye hushinda kila mara wala hashindwi. Karim ni mtu mkarimu, mtoaji, wewe ndio mzuri, kumbe ulikuwa ukitoa mambo yako katika upotofu. Kwa hivyo onja. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa vile kitakavyokuwa siku ya Kiyama, akasema yauma yushabuna fi nnari ala wujuhi, siku ambao wataburutwa katika moto ilhali uso wao ndio uko chini. Kawaida watu huvutwa wakafungwa mipingu, minyororo shingoni na miguuni na mikononi, wakavutwa kwa mgongo, mtu akamshikilia kwa juu akamvuta, ilhali mgongo wake ndio na buruza chini. Lakini hapa ni kinyume, ni kuwa mtu atakuwa analala fudifudi, lala kwa uso, kisha ndio aburutwe na malaika. Yushabun, man sahib, ni nani ambaye anawavuta? Ni malaika almuwakkaluna binnar, wale malaika wao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kuwa alaiha 19, wako wangapi? 19, na mkubwa wao ni Malik. Waqalu ya Malik, na watamwambia ewe Malik, liyaqdi alaina rabbuk, afadhali Mola wako atumalize tufe. Qal, anawaambia innakum makithun, nyinyi mtaishi humo ndani milele na milele. Laqad ji'nakum bilhaq, tuliwajilia na haki, tulimtumiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliwatumiliza mitume kabla yake, wakaja na haki. Walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini wengi wenu kwa haki ni wachukivu. Ni watu ambao wanachukia kuwa na haki, wanapenda uovu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yushabuna fi nnar, siku watakaoburutwa motoni, ala wujuhihim, kwa nyuso zao, dhuqu massa sakar, wakiambiwa onjeni uchungu wa moto wa sakar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, jueni kuwa sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata al-ajz wal kais, hata ukiona yule mtu ambaye shatir, mtu mjanja, na ukamkuta mtu ambaye ni mvivu, zote zimeandikwa katika kitabu. Hakuna mtu akapata kitu akasema kuwa nini, innama utitu ala ilmin indi, akijidai akisema kuwa hii nimepewa kulingana na elimu nilionayo, hii nimepewa kulingana na uwerevu, wajua mimi ni mjanja, wajua mimi ni kadha. La, hata alcase, hata na ujanja wal ajz. Hii hadithi alipokea Imamu Muslim. Ni kuwa ujanja na ujinga wote umeletwa kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna mjanja atakayejiongezea riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuiandika, wala hakuna mzembe na akawa ni mtu mvivu akawa atatoka katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi ambao hawakusoma wala hawakufanya chochote, lakini wana mikazi mikubwa, wana mamilioni katika mwezi. Unakuta ni kuwa hakusoma wala hana ujanja, lakini Allah tabaraka wa taala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya nini? Anayemruzuku. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kasisi kila kitu tumekiumba kwa qadar, kwa maandishi ya Allah subhanahu wa ta'ala na elimu yake anaijua. Wama amruna, na tukiamrisha jambo Amri yetu haiwi illa kalamhin bilbasar, ni kama vile mtu kupepesa macho, kufumba na kufumbua. Rahisi kama hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema. Angalia Suleiman alayhi salam alipojiliwa na wale majini baada ya kuingia Balkis na kuketi, anauliza ni nani ataniletea arshi yake? Kila mmoja anamaka anajiuliza nitaleta vipi kile kiti cha Balkis. Mmoja anamwambia mimi nitakuletea kabla an yakuma min maqami, kabla wewe hujainuka mahala pako, kiasi cha kusimama na kusimama wima, nitakuwa kiti chake nishaleta hapa. Na yule ambaye alikuwa na ilmu na kitabu, yule alikuwa ni msomi, akasema ana atika bihi, mimi nitakuleta hiyo arshi kabla an yartadda ilayka tarfu, kabla jicho lako halijakupepesa, kufumba na kufungua, itakuwa kiti kiko hapa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa kuwa wama amruna, wala jambo letu tukisema kuwa na iwe illa kalamhin bilbasar, ni kama vile mtu kupepesa jicho letu, tukishasema liwe linakuwa haraka kama hivyo. Walaqad ahlakna ashya'akum, na hakika tumewaangamiza watu sampuli zenu. Hakika tumewaangamiza wafuasi wenu. Ina maana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza kuwa tumewaangamiza waliokuwa kama nyinyi, ni kuwa sunnatullah tabaraka wa taala fil khalq, maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake ni kuwa anawaangamiza wale viumbe ambao ni viovu toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo anasema walaqad ahlakna ashya'akum, tumewahi kuangamiza wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, waliokuwa mifano yenu. Tuliwaangamiza makafiri katika kaumu Nuh, tukawaangamiza makafiri katika kaumu Ibrahim alayhi salam, makafiri wakaadhibiwa katika zama za Ad na Thamud, wa quruna baina dhalika kathira, na kuna makarne makarne baina hizi qurun pia zilikuwa nyingi ambao ziliadhibiwa. Kisha wengine wakatafsiri walaqad ahlakna ashya'akum, hakika tumewaangamiza na kawaulia mbali ashya'akum, wafuasi wenu tutawaangamiza pia. Ni kuwa wale waliokuwa kabla yenu waliofanya ukafiri kama nyinyi tuliwaangamiza, wakawa hawako duniani. Na nyinyi pia jueni kuwa mtaangamia kama walivyoangamia waliokuwa kabla yenu. Walaqad ahlakna ashya'akum, na hakika tumeangamiza wafuasi wenu, tutawaangamiza pia. Ni kwa yeyote atakayejifananisha na Firauna na Hamana na Karuna na wengineo, watakuwa wataangamizwa kama vile walivyoangamizwa hizi umati ambazo zimepita. Na nyinyi pia mkiwa katika msimamo huo, Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa msimamo wake ni huu huu, kuwa wote wataangamizwa na wataachwa watu waliowema. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, na kila jambo, kila kitu walichokifanya wao fi zubur, imeandikwa katika vitabu. Vitabu vipi? Kama vile tulivyotafsiri aya ya kwanza. Wa kulla shay'in fa'aluhu fi zubur, kila walichokitenda Kiliandikwa vitabuni vya qadar, ni kuwa watatokezea watu fulani, Allah aliwajua watakuja kutokezea. Si eti Allah subhanahu wa ta'ala awe na bidaa ashangae shangae, alikuwa hajui atashangae, la abada. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu kabla hakijakuwa, kabla hakijaumbwa, kabla hajakuwa chochote wala lolote. Allah anajua kuwa fulani atakuwa hivi, atafanana hivi, na mwanaye atamzaa atafanana hivi na hivi, na vitendo vyao aliviandika kuwa siku fulani fulani atafanya hivi. Fi zubur, katika vitabu vya qadar ya kila mmoja alichonacho katika ilmu al-ghaib. Wa kulla shay'in, na kila kitu, fa'aluhu, walichokifanya, fi zubur, katika vitabu kimerekodiwa na malaika. Kando na qadar kuna kitabu cha malaika, ni kwa kila unachokifanya malaika yuandika. Sasa malaika akiandika kinabakia kwenye kitabu. Kwa hivyo kila walichosema tumeidhibiti kwa kuiandika katika kitabu. Kulla shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila dhambi kubwa, kila dhambi dogo, kila hoja kubwa, kila hoja ndogo, fi zubur, zimo katika appendix ya, zimo katika subhanallah, zimo katika vitabu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviandika katika qadar. Ima ameviandika kwenye qadar, ama amewakilisha malaika wakaandika katika nini, vitabu ya vitendo vyao, matendo yao watatolewa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, liwe ni jambo dogo ama jambo kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza vile waovu watakapoona vitabu vyao, watasema mali hadha alkitab, kwani hii kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, haiachi haibagui dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa ila ikidhibiti. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yara, yeyote atakayefanya kiasi cha mdudu chungu, uzani wa mdudu chungu, yeyote atakayefanya mizani ya khardal, kama vile wimbi, haba moja ya wimbi, ikiwa ni kheri, yarahu, atakuja kuiona siku ya Kiyama. Waman ya'mal mithqala dharra, na atakayefanya kiasi cha nini, cha mdudu chungu, sharran, ikawa ni shari pia, yarahu, atakuja kuiona. Mustatar, imeandikwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal muttaqina, hakika waja wema wacha Mungu waliomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fi jannatin, wao katika janna nyingi, si janna moja. Huu ni mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nini? Ametupa katika Qur'ani tukufu, Suratul Rahman. Allah anasema waliman khafa maqama rabbih jannatan, na yeyote atakayekuwa na kuogopa kisimamo cha kiyama mbele ya Mola wake atapewa nini? Janna mbili. Kwa hivyo kuna makamu ya kiyama tuiogope kwa makamu fi dunia, kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna visimamo vingapi? Viwili. Kuna kisimamo mbele ya swala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala duniani, unamnong'oneza, unamuomba, unamsifu, unamhimidi, ili ukisimama msimamo mzuri duniani ukawa unaswali swala nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa wepesi na uhafifu katika kisimamo cha siku ya Kiyama. Kisha anasema fi jannati, watakuwa katika nini? Mabustani mengi.
Janna nyingi. Katika aya ya kwanza ambayo tunaona katika waliman khafa maqama rabbihi jannatan, watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa na janna mbili, dhawata afnan, ambao iko na nini? Viwanja vikubwa vizuri. Na kisha kuna janna zingine mbili, wa min dunihima jannatan, kando na hizi kuna janna mbili. Kwa hivyo mtu mmoja anakuwa na janna ngapi? Nne. Na janna moja ni zaidi ya dunia mara 11. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, anasema innal muttaqin, hakika wacha Mungu, fi jannatin, watakuwa kwenye janna nyingi. Na hapa tumetaja nne. Wa nahar, Allah subhanahu wa ta'ala amekuja na mufrad baada ya jamu kwa sababu muraati ruusi al-ayi, kwa sababu ya kuangalia kuwa mwisho wa aya isha vipi, haikuisha wal anhar wa nahar. Na watakuwa na nini? Na nahar hapa ilikuwa ni sampuli za mito, yani nahar ismu aljins bimaana anhar, ina maana kuwa kuna mito mingi, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala asema mathalu jannati allati u'ida almuttaqun, mfano wa janna ambao ameahidiwa wale wacha Mungu, fiha anhar, ndani kuna mito tofauti, kuna mito ya maziwa, kuna mito ya maji ambayo ghair asin, maji ambayo hayajachachuka, maji ambayo hayajanuka, hayajabadilika ikawa ni maji ambayo nini, ni mabaya. Kisha kuna janna, katika janna kuna mito ya asali. Angalia Firaun laanatullahi alayhi hapa anatajiwa, si wewe unadai kuwa una mito? Aliposema alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, kwani si ufalme wa Misri ni wangu na hii mito yote inatembea katika ufalme wangu, kwani hamuoni? Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza kwa hayo hayo maji ambayo alijisifu nayo na kujinaki nayo, akamwangamiza katika Red Sea ambayo iko katika ufalme wake, yakasijisifu am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, kwani mimi ni mbora kuliko huyu Musa ambaye ni mahin dhalili, wala yakadu yubin, wala hajitambui wala hawezi kujitambulisha, ana kigugumizi, hajiwezi. Je, si Misri yote iko chini yangu, mito yote ambayo inatembea iko chini yangu mimi. Misri na mito mingapi? Mto mmoja tu, mto Nile peke yake, lakini kwa vile inaingizwa katika mashamba, inafanywa tashaub, inagawanywa, akasema anhar, hii mito tofauti, ina maana kuwa mikono ya mito ambayo inaingia kwenye kila shamba mtu, hii yote kwenye ufalme wangu, iko chini yangu, mimi ndo na amri nayo. Wala yakadu yubin, anasema wala Musa hawezi karibia kujilainisha kwa sababu alikuwa na kigugumizi. Innal muttaqina, hakika wacha Mungu, fi jannatin, wa katika mabustani, wa nahar, na mito, fi maq'adi sidqin, katika kikao cha ukweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kikao ambacho hakina uongo. Mtu akiketi sehemu zile hakuna la laghu fiha wala ta'thim, ni sehemu katika janna ambayo hakuna upuzi ndani yake Wala hakuna kufanya mambo ya madhambi wala kusema mambo ya madhambi. Fi jannatin, wa katika mabustani, wa nahar, na katika mito. Fi maq'adi sidqin, katika sehemu ambapo ni hakai isipokuwa siddiqin, wale wa kweli. Inda maliki muqtadir, na anakuwa mbele ya mfalme mshindi asishindwa. Wa nahar, inda malikin, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mfalme mshindi, muqtadir, ambaye ana uwezo kufanya atakalo, wala hakuna linalomshinda isipokuwa kitu ambacho hakitaki na ametoa katika sifa zake, kama vile kuchukulia mtoto, kama vile kuchukulia mke, kama vile kuwa na mshirika na mengineyo mengi ambayo tofauti na haya. Insha Allah tutaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anatuweka hai katika darsa zitakazokuja katika Ramadhani itakayokuja insha Allah. Leo hii tumemaliza Suratul Qamar tafsiri kutoka mwanzo mpaka mwisho katika Ramadhani hii. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kutupa taufiki hiyo, na kisha tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya atusamehe madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishie thawabu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala aturidhishe katika dini, dunia na akhira, na atupe khairi yetu, na atujalie tuwe wema, na tutangamanishe na wema, na tufe akiwa ametujalia katika watu wema. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa kuna mtu ana swali lolote kulingana na darasa niliyosema, anaweza kuuliza. Naam, wajazakumullahu khair.